Jina langu ni Jacob Mbuya na hii ni Viwanjani. Karibu. Yanga imehitimisha leo mechi zake za kundi A katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa kufungwa mabao 3-1 na mwenyeji wake TP Mazembe uwanja wa Mazembe huko mjini Lubumbashi, DRC. Kwa matokeo hayo, Mazembe inamaliza kileleni mwa kundi A kwa pointi zake 13 baada ya mechi 6, wakati Yanga inamaliza mkiani kwa pointi zake 4. Baada ya mchezo, kocha wa Yanga Hans amesema kilichowasibu kupoteza mchezo huo ni pamoja na upungufu waliopata baada ya beki wake Vincent Andrew maarufu kama Dante kupewa kadi nyekundu katika kipindi cha kwanza.
And that has influenced the match a lot, of course. But from the other side, the TP Mazembe, when we get 10 against 9, yeah, then it is difficult when you have to go to zonal marking. And when they have that quality, the speed and the individual qualities, then it is a difficult match. And my boys, they have worked very hard.
Wachezaji kutoka Zanzibar tayari wameshaungana na wenzao wa timu ya taifa ya soka la ufukweni walioweka kambi jijini tayari kuwavaa Ivory Coast. Na kimataifa, beki wa Kibrazil Dante ajiunga na Nice ya Ufaransa akitokea Wolfsburg, na kocha wa Liverpool Jurgen Klopp yupo tayari kumtoa Sakho kwa mkopo kutokea chumba cha habari. Tuungane na James Tupatupa kwa taarifa zaidi.
Timu ya taifa ya soka la ufukweni inayojiandaa na mchezo wa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwakani yatakayofanyika Lagos, Nigeria, tayari imeanza mazoezi rasmi. Kocha mkuu wa kikosi hicho John Mwansasu amesema timu hiyo maandalizi yake yatakamilika kwa 100% watakapojiunga na wenzao kutoka Zanzibar jioni leo.
Maandalizi sasa hivi tunawangoja wenzetu kutoka Zanzibar wanafika jioni hii ya leo. Kwa hiyo session ya jioni leo tutakuwa na kikosi kamili cha wachezaji 16 ambao tutatrain leo pamoja na kesho.
Naye na timu hiyo Ali Rabi anawazungumzia wapinzani wao.
Kikubwa ni experience. Wenzetu wana experience kubwa sana. Na kama nilivyokuambia mwanzo, ukiangalia wao ni wa pili katika rank ya Afrika, na maana washacheza mechi nyingi, na ukiangalia mwaka jana wao ndio washindi wa Beach Soccer Africa.
Kwa upande wa shirikisho la soka nchini TFF limethibitisha kuwapokea timu ya Ivory Coast iliyoingia jana usiku.
Imeingia usiku wa kuamkia leo saa 8 usiku kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, na tumeipokea na kwenda imepiga kambi kwenye hoteli ya Urban Rose.
Mchezo huo umepangwa kufanyika jioni ya Ijumaa kwenye uwanja mpya maalum wa soka la ufukweni uliopo Karume kwenye ofisi za shirikisho. Na kimataifa, klabu ya Nice inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini Ufaransa imekamilisha usajili wa beki Brazil Dante kutoka Wolfsburg ya Ujerumani. Dante mwenye umri wa miaka 32 alihusishwa kutaka kujiunga na kocha wake wa zamani Lucien Favre ambaye walifanya wote kazi Borussia Mönchengladbach. Kwa sasa yupo katika klabu ya Nice. Na Liverpool ipo tayari kumtoa beki Mamadou Sakho kwa mkopo ili kuboresha kiwango chake. Sakho hajaichezea Liverpool katika mechi ya ushindani tangu mwezi Aprili mwaka huu, tangu shirikisho la soka barani Ulaya UEFA lilipomfungia kutokana na kugundulika anatumia dawa za kusisimua misuli. Sakho alirejea kwenye mazoezi na Liverpool Jumatatu baada ya kupona, lakini Liverpool wanataka kumtoa kwa mkopo kwa sababu si chaguo la kwanza la kocha Jurgen Klopp.
Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu www.habariclouds.com, akaunti yetu ya Twitter Clouds TV Habari, Instagram Clouds TV Habari na Facebook Clouds News, YouTube Clouds TV Habari. Unaweza ukatuma ujumbe kwa njia ya SMS au kupitia WhatsApp na namba zetu ni 0798885045. Nikutakie usiku mwema kwa niaba ya wote walioandaa na kukuletea habari hii. Mimi ni Jacob Mbuya, nilikuwa na mwenzangu Harris Kapiga. Endelea kuiangalia Clouds TV.